Na nielekeze kwamba mhakikishe kwamba mafunzo haya yanaleta tija katika vyuo vyenu, ikiwa ni pamoja na kuhama. Naweza isiwe mara moja, lakini kuhama kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa kwenda kwenye matumizi au mapishi yanayotumia nishati mbadala, nishati ya jua, nishati ya gesi, nishati ya biogesi, lakini kuna mkaa poa pia, briquettes upo. Sasa kwa sababu nimelisema lile la kupunguza bajeti ya nishati, sasa lazima mjifunze, halafu mkirudi sasa mkafanye exploration. Je, kitu ambacho kiko feasible hapo kwako ni kipi? Unaweza ukatumia nini? Of course kila kitu kina gharama yake, na mara nyingi wakati wa installation, wakati wa kuanza. Kwa mfano tukiongelea nishati ya jua, mitambo ile ya mwanzoni lazima itakugharimu, lakini baadaye in the long run utapunguza gharama. Hata ukisema biogas kwa mfano, wakati wa ujenzi wake of course kuna gharama yake, lakini sasa inabidi mfanye na hizo hesabu vizuri, tutoke kwenye matumizi ya kuni. Lakini hata hizo kuni tunavyokuwa tunatoka, wakati tunaendelea kuzitumia, tuzitumie responsibly. Tuzitumie responsibly mpaka hapo tutakapofanikiwa kuhama, kwa sababu kuhama lazima tutahama. Huo ndio mwelekeo. Kuhama lazima tutahama, tutaondoka huko kwenye kuni, tutaenda kwenye nishati mbadala. Kuondoka kwake of course sio mara moja, nafahamu, lakini wakati huu ambapo ndio tunajipanga kuondoka, tutumie kuni hizo responsibly. Aidha, ni vizuri muweke kipaumbele kwenye uvunaji wa maji ya mvua, kupunguza matumizi holela ya maji, kuweka taa za umeme zenye kutumia nishati kidogo na kuhimiza elimu ya, kuna elimu tunaita 3R, mtaambiwa reuse, reduce and recycle. 3 R's. Reuse, reduce and recycle. Mtajifunza vizuri ni kitu gani cha kuweza kureuse au kureduce au kurecycle na kadhalika. Lakini lengo overall, au lengo la ujumla, kupunguza matumizi au kupunguza matumizi ya nishati katika ujumla wake. Na vile vile naomba mkaweke mikakati thabiti ya namna ya kuteketeza taka ngumu. Mtakuwa mnafahamu uteketezaji ambao sio mzuri huwa unaongeza carbon dioxide kwenye hewa, na hiyo ina madhara yake in the long run kwenye tabia nchi, nikiongea kwa ujumla sana. Kwa hiyo muwe na mikakati thabiti ya namna ya kuteketeza taka ngumu kwa kuzingatia miongozo ya mamlaka zenye dhamana ya mazingira na usalama wa afya. Na juhudi hizo ziende sambamba na lile kubwa nililosema awali, upandaji wa miti. Upandaji wa miti ya mbao, ya kivuli, ya maua, ya matunda na kadhalika, kutegemea na mazingira uliopo. Hata sisi Dodoma tunapanda miti na mtaona ukifika Mtumba kule kwenye mji wa serikali tunaona mambo yanavyoenda. Ingawa wengine labda walifikiri kwamba Dodoma miti haimei, sio kweli. Kwa maana hiyo pandeni miti kwa wingi.
Wizara kwa kushirikiana na serikali ya Canada inatekeleza mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini, yaani kwa mradi wetu unaoitwa TESP, kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji katika shughuli mbalimbali. Wizara Imepokea msaada huo kutoka kwa wenzetu wa Canada katika mambo mbalimbali, na sasa tuko katika mpango huu wa utunzaji wa mazingira endelevu na ujanishaji ambao vyuo vyote 35 vya ualimu vinashiriki katika programu hiyo. Mafunzo haya yanalenga kuhakikisha kuwa kuna mkakati thabiti wa utunzaji wa mazingira endelevu na ujanishaji katika vyuo vya ualimu kwenye maeneo na matumizi ya nishati mbadala, maji na usafi wa mazingira, usimamizi na utekelezaji wa taka ngumu na ujenzi wa miundombinu rafiki kwa mazingira. Vile vile yanalenga kuboresha utunzaji wa mandhari na mazingira asili, usimamizi wa matengenezo na ukarabati wa miundombinu na utoaji wa elimu ya mazingira katika vyuo vya ualimu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama ambavyo Alex amesema hapa Mpwapwa tayari tumeona mambo mengi ambayo yako mahali hapa. Kwa hiyo tunataka yaenezwe yote kwenye vyuo vyetu vya ualimu. Mafunzo haya kama nilivyokwisha sema yanajumuisha wakuu wa vyuo wote 35 wa vyuo vya ualimu na wakufunzi wanne wanne kutoka kwenye kila chuo. Na hivyo kutakuwa na wakufunzi 175 kwa awamu zote watakaoshiriki katika mafunzo haya au watakaopatiwa mafunzo haya, ambao watakuwa na jukumu sasa la kusimamia hii program katika vyuo vyetu vya ualimu vyote 35.
We provide people from Tanzania and from Canada who are experts in some aspect of teacher education, and we lend them to the ministry for as long as they need them. And one of those activities is this one here this week in Mpwapwa, where we have a Canadian and a group of Tanzanians who are facilitating this workshop on environmental sustainability and green design. You know, I don't need to tell you, that environmental sustainability, green design issues, climate change, global warming, all of these things are huge issues that are facing the world, and they're facing Canada, and they're facing Africa, and they're facing Tanzania, and they are impacting each teacher college in the country. So this is an important workshop. To see that the principals of these colleges have been here for 4 days working really hard, and now that we have important guests from the ministry, demonstrates the seriousness with which the Ministry of Education takes these issues. And it's very heartwarming to see the efforts that are being made to address environmental issues here.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.